Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, mimi ni Sabina Geleja nikikusalimu kutoka madhabahu za studio za Okoa FM Radio 106.3. Redio hii hukutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, na nipo ili kukuletea kipindi cha neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Katika studio hizi ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunayo furaha na heshima kubwa kukualika katika Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, na kinakujia mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio huwa yanasikiwa kwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Pia masomo haya ya Taa ya Miguu yanapatikana mtandaoni kupitia YouTube. Kwa unaweza ukaingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tunakutana kabisa huko katika Taa ya Miguu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na tuombe. Mamlaka, enzi, utukufu vina wewe Jehova Mungu uishie milele na milele. Jina lako limestahili sifa, ibada na utukufu, maana ni jina linalotisha katika mataifa. Asante kwa neema kubwa kwamba wakati huu uko tayari kusema na sisi kupitia neno unaloliachilia katika somo na kipindi cha Taa ya Miguu. Sifa ni zako, ukuu ni wako na utukufu ni wako, na umesema utukufu wako hutampa mwingine. Nasi tunaurudisha mbele zako kwa heshima na unyenyekevu, ili jina lako litukuzwe katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu inakuletea somo linalosema hivi: ni miti ipi ya bustani ulikojificha? Ninarudia kichwa cha somo. Ni miti ipi ya bustani ulikojificha? Msingi wa somo tunaupata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunaona tukio hili ambalo sidhani kama kuna mtu ambaye atasema hajawahi kulisikia, hususani kwa watu ambao wanaenda makanisani, wanasoma Biblia. Ni tukio ambalo huwezi ukasema hujawahi kulisikia au hulijui. Anguko la mwanadamu. Hawa watu wawili, Adamu na mkewe, wamekula tunda ambalo Mungu, kutoka kwenye mti ambao Mungu aliwakataza wasile. Kwa hicho kilikuwa ni kitendo cha kukaidi amri ya Mungu, kuasi amri ya Mungu. Kwa hiyo walikuwa wametenda dhambi. Lakini dhamira ilikuwa ikiwaambia kwamba hakika wamemkosea nani?
Wamemkosea Mungu. Walipomkosea Mungu, hatua wanayochukua sio ya kusubiri wamwambie Mungu kwamba wamekosa, kwa maana kwamba waombe msamaha, kwa maana kwamba watubu ili maisha yaendelee na Mungu. Biblia imetuambia waliposikia sauti ya Mungu, mstari wa 8 ule wa Mwanzo 3, waliposikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini, wakajificha. Wanajificha wapi? Kati ya miti ya bustani. Na kwa nini wanajificha? Biblia imeandika wakajificha kati ya miti ya bustani ili Mungu asiwaone. Yaani Mungu ndo aliyepanda ile miti ya bustani. Mungu ndo aliyeifanya ile bustani. Kabla hajawafanya wao ile bustani Mungu alishaifanya, ndipo akamweka Adam. Na baadaye anamwona Adam akiwa peke yake, akaona si vema, anamleta mwanamke. Leo wanamkosea Mungu, wanaamini kabisa kwamba wanaweza wakajificha kati ya miti ya bustani, bustani aliyoifanya Mungu, miti aliyoipanda yeye mwenyewe, wakaamini wanaweza wakajificha Mungu asiwaone. Sasa sielewi mwisho wake ingekuwa nini kama Mungu tuseme kwa lugha ya kinabakuza hapa, Mungu angeamua kupotezea tu, yaani akajifanya hawaoni, nyie endeleeni kujificha. Akapotezea, akajifanya hawaoni, waacha waendelee kujificha pale kati ya miti ya bustani. Kwa wangejificha mpaka lini? Haleluya. Sina wewe ndio unapojificha. Utajificha mpaka lini? Wanajificha kati ya miti ya bustani. Ndipo taa ya miguu leo inakuuliza hivi, ni miti ipi hiyo ya bustani ulikojificha ukiamini Bwana Mungu hawezi kukuona? Watu leo wanamkosea Mungu, wanaenda kinyume na maagizo ya Mungu, wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Badala ya kusema waende mbele za Mungu, wamwambie Mungu tumekosa, tunataka kurekebisha maisha yetu, twende sawasawa na unavyotaka. Badala ya kumwambia Mungu kwamba Mungu, tumekula kutoka kwenye mti ulio tukataza, lakini sisi tunataka kutubu. Watu leo badala ya kwenda mbele za Mungu watubu, waweze kusamehewa, maisha na mahusiano na Mungu yaendelee vizuri. Leo watu wanatafuta miti ya bustani, wanajificha wakiamini kwamba huko katika miti ya bustani Mungu hawezi kuwaona. Unajidanganya. Hiyo miti ya bustani ulikoamua kujificha, ukiamini Mungu hajui mambo yako, ukiamini kabisa Mungu haoni mambo yako, kwenye miti ya bustani umekaa. Sielewi huko kwenye miti ya bustani wale akina Adamu na mkewe walichuchumaa, si walifanyaje, lakini wamejificha kati ya miti ya bustani wakiamini Mungu hatawaona. Halo? Na wewe umejificha? Umeshaharibu mahusiano na Mungu. Lakini baadaye ya kusema tu Mungu, mimi utanikuta pale pale tunapokutanaga kila siku. Maana Adamu na Mungu kuna sehemu yao walikuwa wakikutana. Ndio maana ukiendelea kusoma hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya 3 huko mbele, Mungu anauliza Adamu uko wapi? Maana yake nini? Alifika kwenye ile sehemu ambayo anatarajia kumkuta Adamu. Hebu tuende kwenye sura ya 3 pale. Tulishasoma mpaka mstari wa 8. Yes. Mstari wa 9. Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Manake nini? Mungu amefika kwenye ile sehemu ambayo huwa wanakutana na Adamu, hamuoni. Ndipo anamuuliza uko wapi? Mstari wa 10. Adamu anajibu, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Adamu akajificha. Wewe umejificha kwenye miti ya bustani. Tuliuliza kwamba hivi Mungu angeamua kupotezea, Ajifanye kwamba hajui walipo. Yaani asiende akaongea nao kama alivyoongea nao. Ina maana wangeendelea kujificha mpaka lini na mwisho wake ungekuwa nini? Haleluya. Watu wanatenda kosa. Sio tu wanatenda kosa, watu wanatenda dhambi. Watu wanaishi maisha ya dhambi. Watu wanamkosea Mungu. Watu wanakiuka maagizo ya Mungu. Watu wanavunja sheria za Mungu. Badala ya kwenda mbele za Mungu, kukiri, kuungama, kutubu, wasamehewe, waendelee maisha na Mungu, wanajificha katikati ya miti ya bustani. Watu leo wanaishi maisha ya dhambi. Wanatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu kabisa. Wanajificha kati ya miti ya bustani inayoitwa dini. Dini ni miti ya bustani, watu wamejificha humo kwenye dini ili waonekane ni wanadini sana, waonekane wanampenda Mungu sana. Kwa hiyo wamejichomeka kwenye dini. Dini ile inawafunika, lakini humo ndani ya dini, Humo ndani ya dini walimo wanafanya machukizo ya kila aina ambayo Mungu hapendi. Wamejificha kati ya miti ya bustani. Dini imekuwa miti ya bustani. Watu wamejificha kwenye dini wakiamini kwamba Mungu hawezi kuona dhambi zao, wakiamini kwamba Mungu hawezi kuona machukizo yao. Dini imekuwa miti ya bustani. Watu wamejificha humo kwenye dini humo. Watu wanaabudu sanamu, lakini wanaamini Mungu haoni. Mungu gani haoni? Unafanya machukizo ya kuabudu sanamu, unafanya machukizo ya kuchonga sanamu. Kwani Mungu amesemaje kwenye kitabu cha Kutoka pale? Kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema, Mungu huyu anaongea, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Wala nini? Wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Shujaa msaba inuliwe. Wamchukiao Mungu ni akina nani? Soma ule mstari wa 4 na wa 5 mwanzoni. Wamchukiao Mungu ni wale wanaofanya sanamu za kuchonga wa mfano wa vitu vilivyopo mbinguni, vilivyoko duniani, vilivyoko chini ya dunia, alafu wanavisujudia hivyo vitu. Hizo sanamu wanazisujudia, wanazitumikia. Wanazitumikia hizo sanamu kwa bidii, wanazifuta vumbi, wanazipaka polish, wanazivika mavazi sanamu, wanazivika mavazi, wanaziwashia taa zinazomeremeta sanamu, na wamechonga vitu hivyo, wametengeneza sanamu hizo mfano wa vitu vilivyoko mbinguni. Mwenye sikio la kusikia na asikie. Mfano wa vitu vilivyoko mbinguni. Wanaabudu, wanasujudia, wanavitumikia. Lakini Mungu anasemaje? Hao wote wanaofanya hivyo ni watu wamchukiao yeye Mungu. Lakini leo watu wanayafanya hayo Katika blanketi la dini, wamejifunika blanketi la dini, wakiyafanya hayo machukizo, wakichonga sanamu wa mfano wa vitu vilivyoko mbinguni na vingine vilivyoko duniani. Wanasujudia hizo sanamu, wanazitumikia hizo sanamu kwa namna mbalimbali, tena yamkini mpaka na kuzitolea sadaka. Lakini Mungu anasema hicho ni kizazi cha watu wamchukiao yeye. Watu wamejificha katikati ya miti ya bustani, miti inayoitwa dini, huku wakiwa wanatenda dhambi. Adamu na mkewe walijificha kati ya miti ya bustani waliposikia sauti ya Mungu wakiwa wametenda dhambi. Baada ya kujitokeza mbele za Mungu, wao wakajificha kama wewe unavyojificha katika hiyo dini yako. Dini leo imekuwa miti ya bustani. Watu wamejificha kwenye dini ili waonekane wao wanampendeza Mungu, ili waonekane wao wanafanya yaliyompendeza Mungu, lakini ndani ya hiyo dini kuna machukizo, machukizo, machukizo. Sanamu ziko humo, uzinzi uko humo, uasherati uko humo. Kwenye dini watu wamejifunika dini, watu wamejificha kati ya miti ya bustani inayoitwa dini, huku wakimtenda Mungu dhambi. Kutubu hawataki, hawataki kutubu, hawataki kujirekebisha, hawataki kubadilisha mienendo yao. Wameendelea kujificha kati ya miti ya bustani inayoitwa dini, wakiamini kwamba Mungu hawezi kuona, wakiamini kwamba wako salama. Madamu wamejificha kati ya miti ya bustani inayoitwa dini, wanaamini wako salama. Si ndicho Adamu na mkeo walichoamini? Waliamini wakijificha kati ya miti ya bustani Mungu hatawaona. Si ndicho tulichosoma? Ndivyo ilivyo sasa. Kwa karne na karne, miongo na miongo, milenia na milenia, watu wamejificha kati ya miti ya bustani inayoitwa dini, wakiamini Bwana Mungu hawezi kuona maovu yao, wakiamini kwamba Mungu atafumbia macho maovu yao. Miti ya bustani inayoitwa dini, watu wamejificha huko wakiamini Mungu hawezi kuona na wala hatashughulika na hiyo dhambi yao, kwa sababu wamejificha kati ya miti ya bustani. Halo? Taa ya miguu inauliza, ni miti ipi ya bustani ulikojificha? Je, ni dini? Wengine wamejificha kati ya miti ya bustani inayoitwa madhehebu. Wacha mbali dini, madhehebu. Kuna watu wanaamini kwamba wakiwa katika dhehebu fulani la dini, Bwana Mungu atafumbia macho maovu yao. Humo kwenye dhehebu, humo kwenye madhehebu kadha wa kadha, watu wamejificha humo, lakini hawataki kutubu, hawataki kumrudia Mungu, hawataki kuacha uovu, hawataki kuacha machukizo, hawataki kuacha dhambi, hawataki kuacha matendo mabaya. Wanaendelea kutenda makosa, wanaendelea kutenda dhambi, wanaendelea kufanya machukizo, wanaendelea kukumbatia maovu kwenye nini? Miti ya bustani inayoitwa madhehebu. Wanaamini katika hilo dhehebu wako salama, wako salama, maana tu wako kwenye miti ya bustani wamejificha inayoitwa dhehebu. Sisi bwana, sisi dhehebu letu tunaenda mbinguni. Lakini dhambi zinazofanyika humo, machukizo yanayofanyika humo ndani ya hiyo miti ya bustani inayoitwa dhehebu, ole wenu! Laiti mngekutoka humo mkamwambia Mungu tumekosa sisi, uturehemu, mkarekebisha mienendo yenu, mkarekebisha maisha yenu, mkarekebisha mahusiano yenu na Mungu, badala ya kukaa kuamini kwamba ndani ya dhehebu hilo haijalishi nini unafanya basi utakwenda tu mbinguni. Huwezi ukaenda mbinguni ungali umetokea kwenye miti ya bustani ambapo ulikuwa umejificha. Haleluya! Watu wanajificha kwenye miti ya bustani inayoitwa madhehebu, huku wakitenda maovu, huku wakitenda dhambi, huku wakimchukiza Mungu. Hawajali kabisa kumwambia Mungu ukweli kwamba wao ni wakosaji. Hawajali kabisa kumwambia Mungu ukweli kwamba wametenda dhambi na wanaishi maisha ya dhambi. Wamejificha kati ya miti ya bustani inayoitwa madhehebu, wakijidanganya kwamba madamu wako kwenye dhehebu fulani, Mungu atafumbia macho makosa yao, Mungu atafumbia macho maovu yao, Mungu atafumbia macho machukizo anayoyafanya. Miti ya bustani inayoitwa madhehebu, watu wamejificha humo kwenye madhehebu. Mwenye sikio la kusikia na asikie. Madhehebu leo yamekuwa miti ya bustani. Madhehebu yameficha watu watendao maovu, maovu ya kutisha, Maovu ya kutia kichefuchefu. Mi sijui Mungu anajisikiaje. Nakumbuka siku moja nikiwa kwenye maombi ya toba, natubu kwa ajili ya kanisa. Nilikuwa natubu kwa ajili ya kanisa, natubu kwa ajili ya nchi, natubu kwa ajili ya taifa, baadaye natubu kwa ajili ya dunia nzima. Nikiwa katika hiyo toba, yani Roho Mtakatifu alivyokuwa akiniletea maovu yanayofanyika, machukizo yanayofanyika kwenye kanisa, yanayofanyika kwenye taifa langu, yanayofanyika duniani, akawa ananiletea moja, yani yale maovu ambayo huwezi kufikiria kwamba yapo yanafanyika kwenye kanisa. Niliishiwa maneno ya kutubu, nikasema Yesu pole. Baba Mungu pole kwa haya yote, umetufia msalabani, bado tunafanya hivi. Nikaishia kusema pole, yani likanitoka neno la kibinadamu, pole. Watu umewafia msalabani, bado wanakurudisha msalabani, wanakusulubisha kila siku. Watu wamejificha kwenye miti ya bustani inaitwa madhehebu, wakiamini ndani mradi wako katika hilo dhehebu fulani, wanaeleweka kwamba wao ni nini? Ni wacha Mungu. Wanaeleweka kwamba wao ni nini? Wanamtumikia Mungu. Lakini kumbe umetumia madhehebu kama miti ya bustani ya kujificha, wakiamini Mungu hawezi kuona, wakiamini Mungu hata waona. Ni Mungu gani huyo asikuone? Huko ulikojificha kwenye miti ya bustani. Wengine wamejificha kwenye miti ya bustani inaitwa kwaya. Huko kwenye kwaya huko. Hey, hey. Ni miti ya bustani. Watu wanajificha humo kwenye miti ya bustani inayoitwa kwaya. Mambo yanayofanyika kwenye hizo zinazoitwa kwaya huko makanisani. Miti ya bustani inayoitwa kwaya. Watu wanaona kwamba ili mradi akionekana yeye ni mwanakwaya, ili mradi wakionekana wao ni wanakwaya, basi wanamwimbia Mungu wao, kanisa linaburudika. Kumbe Mungu haburudiki, mnaburudika wenyewe tu. Hiyo kwaya inaposimama kuimba, mnapoishangilia, mnaburudika wenyewe. Mungu amechukizwa vibaya mno, kwa sababu hizo kwaya ni miti ya bustani, watenda maovu wanajificha humo, wanajificha humo, wanafunika maovu yao kwa kujiunga na kwaya, wanajifunika maovu yao wakidai wanamwimbia Mungu, wanafunika machukizo makubwa humo ndani ya kwaya. Machukizo ni mengi, uzinzi ni kama kawaida tu humo kwenye kwaya. Watu wanatumia vipindi vya kwenda kufanya mazoezi ya kwaya kuwa ndio mahali pa kufanya appointment, wakutane wapi na nini na nini. Halafu Jumapili sijui juma ngapi mnakutana huko makanisani, au kwaya fulani imbe, kwaya inasimama. Lakini kwenye kwaya humo watu wasengenyaji wamo humo, wazinzi wamo humo, wanasherati wako humo, wezi wamo humo. Ninakumbuka katika kanisa fulani katika kanisa fulani siku moja kulikuwa na sherehe ya harusi. Kwenye sherehe ya harusi pale, imefika ule wakati wa kukata ndafu. Ndafu kakatwa katwa pale, wamelishwa wanaotakiwa kulishwa nini. Ndafu nyingine ikaenda kuhifadhiwa mahali mle mle kanisani, ili nini baadaye ichukuliwe iende huko kama utaratibu ulivyo kwa maharusi. Mwanakwaya mmoja alitoka pale akaiba ile ndafu, akatoka nayo nje. Akaomba gari la mtu bwana, akakuta mtu, unajua kwenye harusi magari mengi yamekuja nini, akamwona mtu anayemfahamu. Ah bwana, nina mzigo wangu naomba niukimbize nyumbani. Yule mtu ili na ili hana. Kumbe mlinzi wa kanisa ameona. Sherehe imeisha sasa, wanaitafuta ndafu. Ndafu, ndafu, ndafu na wewe. Mlinzi akaona wanavyohangaika, akauliza mnatafuta nini? Akasema ndafu tuliweka hapa. Akasema ha, ndafu imeondoka na fulani. Ameingiza kwenye gari ameondoka. Halo. Miti ya bustani. Hilo ni kanisa tunaita la kiroho. Kanisa la kiroho ambalo wanasema wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, ambalo wananena kwa lugha. Shantarakiria batakuria pakaregeregerekirikirikirike. Na huyu ananena kwa lugha, huyu mtu ni mwanakwaya, ni mpiga vyombo.
Yaani ni wale ambao yani watu wakifika kwanza kanisani, kwaya ikijipanga pale, wanacheki kwanza kama yeye yupo. Maana kama hayupo watu wanaanza kuzimia mioyo kwamba leo kwaya itavuruga. Yule hayupo. Sasa ndio huyo aliyeiba ndafu. Huyo huyo. Kanisa la kiroho ndugu, wananena kwa lugha. Kanisa lipo Morogoro, wacha tutoboe, lipo Morogoro. La kiroho. Mwanakwaya mpiga vyombo kaiba ndafu kanisani, kwenye nyumba ya Mungu, umo umo anaiba umo umo. Nini? Kajificha kati ya miti ya bustani inaitwa mwanakwaya mpiga vyombo. Kwa hiyo hawezi kufikirika kwamba ni anatenda maovu. Anaamini Mungu hawezi kuona. Anaamini Mungu hawezi kujishughulisha na uovu wake kwa sababu amejificha katika miti inayoitwa nini? Kwaya, upiga vyombo. Hello? Taa ya miguu inauliza leo, hivi ni miti ipi ya bustani ulikojificha? Unaposikia sauti ya Mungu inakuita, unaamua wewe kujificha kati ya miti ya bustani, ukiamini Mungu hawezi kukuona. Adamu na mkewe ndicho walichoamini. Kumbe wale watu walio kama Adamu na mkewe bado wapo wengi. Bado miti ya bustani ipo, inawahifadhi watu. Wanaposikia sauti ya Mungu, badala ya kuitika sauti ya Mungu waseme tumekosa Baba, tunataka kutubu, turekebishe maisha yetu, wao wanaamua kuzama, kujificha kwenye miti ya bustani. Nimekutajia dini, madhehebu, wanakwaya, uimbaji. Wengine ule uimbaji, kuna waimbaji binafsi. Ukiacha walio kwenye kwaya, kuna waimbaji binafsi ambao ule uimbaji ni miti ya bustani, wamejificha humo kwenye uimbaji, wakiamini kwamba Mungu hawezi kuona maovu yao, wakiamini kwamba Mungu atafumbia macho maovu yao. Wanaimba humo, lakini huku wakimtenda Mungu dhambi. Miti ya bustani inaitwa uimbaji imeficha watu wengi. Taa ya miguu inakuja leo kusema hivi, hiyo miti ya bustani tunatuma malaika wapanga za moto wafyeke miti yote kuwe kweupe. Wote waliojificha kwenye miti ya bustani muda wao umekwisha. We bora uondoke mwenyewe hapo ulipojificha, jipeleke kwa Mungu, mwambie Mungu, mimi ni mtenda dhambi. Hii dini mimi ni mti tu wa bustani nimejificha. Hili dhehebu mimi naimba Bwana asifiwe ni mti tu wa bustani. Hii kwaya naimba ni mti wa bustani, najitokeza sasa. Nimechoka kujificha kwenye miti ya bustani. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Wako majambazi wamejificha kwenye miti ya bustani, hiyo inaitwa dini, dhehebu. Wakazi wa Morogoro mtakumbuka alikuwepo mtu mmoja ambaye watu wote Morogoro ilikuwa inajua huyu ni jambazi. Jambazi kweli kweli. Yule jambazi mwenye kufanya uhalifu kwa kutumia silaha za moto. Anaua huku, anavamia maduka huku, alikuwa anaweza kuvamia magari yanayosafirisha nani? Yanayosafirisha bidhaa za kupeleka mahali kwenye magala. Alikuwa anapenda sana kuvamia, Alikuwa anapenda sana kuvamia magari yaliyobeba bia, yaliyobeba soda, yaliyobeba simenti, yani vitu kama hivyo. Unajua magari hayo yanakuwa ni matrela. Yeye atavamia, anarusha marisasi huko, dereva yuko kule, yeye anaanza kupakua mzigo, anapeleka kwenye maduka yake. Watu wa Morogoro mnamkumbuka huyo mtu. Lakini huyo mtu alikumbatiwa na dini yake kupita ninavyoweza kukueleza. Kajificha kwenye mti wa bustani unaoitwa dini, unaoitwa dhehebu. Kajificha humo. Mchungaji wake, askofu wake wanajua huyu ni jambazi anayeua, ni jambazi anayepora vitu, ni jambazi anayevamia misafara ya bidhaa kama hizo. Na hapa Morogoro alikuwa na maduka mengi. Yale maduka yeye alikuwa hana haja kuhesabu faida kwamba amepata faida kiasi gani. Alikuwa hana haja kwa sababu zile bidhaa alikuwa hanunui. Anavamia msafara uliobeba bia, kaweka bia dukani kwake. Amevamia msafara wa simenti, ameweka simenti. Amevamia msafara uliobeba sukari natoka Kilombero, ameweka dukani kwake. Sasa ahesabu faida ya nini? Si unahesabu faida kulinganisha ulivyonunua na ulivyouza.
Haleluya. Nakumbuka siku moja nimekwenda safari Arusha. Nimepanda basi nikateremka kituo kinaitwa Philips. Nikamwita taxi driver mmoja anipeleke hotelini. Akaniuliza, mama umetokea wapi? Nikamwambia nimetoka Morogoro. Akasema, da. I say, unamfahamu fulani? Akamtaja yule jambazi. Nikamwambia namfahamu. Akasema yule ni mdogo wangu. Nazaliwa mimi, anakuja yeye. Ameacha ujambazi? Nikamwambia kwa kweli ninavyojua yeye bado ni jambazi. Akasema tumeshamwita mara nyingi sana nyumbani kikao cha ukoo kumuonya aache hiyo tabia, atauawa, atakufa kifo kibaya kama yeye anavyoua, lakini hasikii. Ninasikitika sana. Hata miezi miwili iliyopita nilikuja Morogoro kwa nia kutaka kuongea naye, akaniambia kaka, wewe endelea na maisha yako, mimi na maisha yangu. Shujaa msalaba inuliwe. Askofu wake alikuwa anajua, mchungaji wake anajua. Sasa huyu mtu katika hiyo dini yake kwenye hilo kanisa alikuwa mtoaji mkubwa wa sadaka. Yaani mchungaji asikohoe tu kwamba kuna mchango sio wa nini, yeye anasema mimi nitatoa milioni 10. Zinapokelewa. Watu wamejificha katika miti ya bustani na wapo wanaowasaidia kuwaficha bila aibu. Wakati fulani hilo kanisa lake wakatangaza wanataka kuchimba kisima cha kubatizia, akasema nitakichimba mimi kwa gharama zangu, kisima cha kisasa cha kubatizia. Kanisa lile likatangaza kwamba jengo walilomo ni limechakaa, limekuwa dogo, waumini wameongezeka, kwa hiyo wanahitaji kuongeza. Yeye akasema nusu ya gharama atalipa. Askofu anachekelea. Watu wamejificha kwenye miti ya bustani inayoitwa dini, wakiamini Mungu anafumbia macho madamu wako katika mti wa bustani unaitwa nini? Dini au dhehebu. Watu hawaogopi kutenda dhambi kwa sababu wamejificha kwenye miti ya bustani. Lakini wewe unayekubaliana na huyu mtu kwa sababu tu anatoa sadaka kubwa, eh? Anatoa sadaka kubwa. Biblia inasema nini kwa ajili yako wewe? Wewe atuache kwanza yule anayejificha hapo akifanya hayo. Wewe unayekubaliana naye, Mungu anasemaje? Zaburi ya 50. Zaburi ya 50. Mstari wa 17 mpaka wa 21. Biblia inasema, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiacha kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Hebu tuende mpaka 22. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Hehe. Ninyi mnaofunika watu kwenye miti ya bustani inaitwa dini, kwamba tu mradi wako kwenye dini wajifiche kwenye hiyo miti ya bustani inaitwa dini, huku wakiendelea kutenda maovu. Hamuwaongozi katika toba, hamuwaongozi kwa kuwaonya waache makosa yao, hamuwaongozi kwamba wakiri kwamba wao ni wakosaji, wanamtenda Mungu dhambi, wanafanya machukizo, wanafanya uovu. Hamfanyi hivyo. Sasa Mungu anasema hivi, yeye sio kama ninyi. Si amesema mnadhani mimi ni kama ninyi? Anasema yeye sio kama ninyi. Haya yote mnayoyafanya wakuu wa dini na madhehebu, kuwafunika watenda maovu wajifiche kwenye miti ya bustani ya madhehebu yenu ya dini zenu, Mungu anasema hayo yote atayapanga mbele ya macho yenu, alafu atawararua. Atawararua. Akisha wararua, anasema asipatikane mwenye kuwaponya. Hiyo miti ya bustani, wale wenye zile bustani ambako miti yake waovu wanajificha, Majambazi mradi wanaleta sadaka, alafu viongozi wamenyamaza, maaskofu wamenyamaza, wachungaji wamenyamaza. Kazi yao ni kupokea vitu vimetoka kwenye uhalifu, wanapokea pesa kwa sababu ni nyingi, wanataka kuja. Mnajenga ndiyo, lakini sio mnajenga visima, sio mnafanya vitu gani, vitu vingi tu, ujenzi, kupanua majengo na nini. Huyu jambazi alifanya hayo yote, lakini Mungu anasema atayapanga hayo yote mbele ya macho yenu. Huko kwenye dini, huko kwenye madhehebu, ambako dini zenu na madhehebu yenu mnatumia kama miti ya bustani ya watenda maovu kujificha, badala ya kuwaongoza kwenye toba, badala ya kusema wamrudie Mungu, ninyi mnawaficha. Mnatumia dini yenu, mnatumia dhehebu lenu, mnatumia makanisa yenu kwamba ni miti ya bustani watu wajifiche humo, huku wakitenda maovu kwa sababu tu mnanufaika, huku wakifanya machukizo mbele za Mungu kwa sababu tu mnanufaika. Mungu anasema yeye sio kama ninyi, atayapanga hayo mbele ya macho yenu, alafu atawararua. Kuraruriwa kuna kuja, mtararuriwa. Neno la Mungu haliendi bure. Mtararuriwa kwa sababu dini zenu, makanisa yenu, madhehebu yenu mmegeuza kuwa miti ya bustani ambako wanaomkosea Mungu wanajificha. Mungu atayapanga hayo mbele ya macho yenu, atawararua, alafu hata kuwepo mtu wa kuwaponya. Shujaa msalaba ainuliwe. Taa ya miguu inauliza, ni miti ipi ya bustani ulikojificha? Umejificha kwenye dini, umejificha kwenye dhehebu, umejificha kwenye kwaya, umejificha kwenye uumbaji, kwenye uimbaji, huku ukiamini kwamba Mungu hatakuona, huku ukiamini kwamba Mungu hawezi kufanya lolote, si niko kwenye hii dini, wacha niendelee tu na maovu, si niko kwenye hili dhehebu wanaosema Bwana asifiwe, wacha tu niendelee na haya maovu. Yule jambazi yule mwenye kuteka magari ya bidhaa na kujaza kwenye maduka yake na kupeleka sadaka kubwa kanisani kwake, aliuawa kwenye tukio la ujambazi hivyo hivyo. Aliuawa kwenye kurushiana risasi pe pe pe, na yeye likamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haidanganyi. Neno la Mungu, nafikiri katika Zaburi ya 30 na sina uhakika kama ni 37 au nini, Roho Mtakatifu anisaidie tu. Yes. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34 mstari wa 21. Biblia inasema uovu utamuua asiye haki. Zaburi ya 34 mstari wa 21a, uovu utamuua asiye haki. Yaani uovu ule ule unaotenda ndio utakao kuua. Huyu jambazi ambaye alikuwa ametikisa Morogoro kwa maduka, yani alikuwa tajiri, akatikisa Morogoro kwa utajiri wake. Ana maduka ya bia, ana maduka alafu sasa yeye anauza jumla. Si anateka magari mazima, anateka lori zima yenye trailer 3. Anauza kwa bei ya jumla. Soda anauza bei ya jumla, bia bei ya jumla, simenti, sukari ndio vilikuwa vitu vyake hivyo, bei ya jumla. Akatikisa hii Morogoro sana. Lakini uovu ule aliokuwa akiufanya ndio uliomuua. Akafa kwenye tukio la nini? La ujambazi. Haleluya. Kitakacho kushangaza, mti wa bustani ule aliokuwa amejificha, ile dini iliendelea kumficha, kwa maana kwamba iliendelea kumsitiri. Yaani lile kanisa lake, ile dini yake, lile dhehebu lake lile, ambao ndio mti wake wa bustani alikokuwa akijificha. Waliagiza jeneza kutoka Afrika ya Kusini. Pesa ya uovu ilivyofanya kazi. Jeneza liliagizwa kutoka Afrika ya Kusini. Yaani Tanzania yote hii wachonga majeneza hawana kazi. Jeneza la huyu mtu lilitoka Afrika ya Kusini likapakiwa kwenye ndege. Jambazi anazikwa kwa heshima. Sicheki kwamba inachekesha. Nina huzuni kubwa kuona dini, madhehebu, maaskofu, wachungaji wanafanyika kuwa miti ya bustani ya watenda maovu kujificha.
Wanaposikia sauti ya Mungu, badala ya kutubu, badala ya kusema Bwana tuko hapa sisi wenye dhambi, wao wanaficha maovu, wanafanyika kuwa ni nini? Miti ya bustani ambako Adamu na mkewe walijificha. Wewe unayenisikiliza, unajua mti wa bustani unakojificha ni upi? Unajua ni miti ipi ya bustani unakojificha? Hawa watu wakaagiza jeneza kutoka Afrika ya Kusini, na ikatangazwa kwenye msiba kwamba anayetaka kusindikiza msafara wa kupeleka mwili huko anakoenda kuzikwa wajiorodheshe, watashonewa suti mpya, wawe 2000 wawe milioni, watashonewa suti. Kwaya ya kanisa kuimba kwenye hiyo ibada ya mazishi ya kumsindikiza, watashonewa suti, wanawake kwa wanaume. Hivi ninyi watu hamumwogopi Mungu? Watu hata ule uongozi katika dini yao na madhehebu yao imekuwa ni miti ya bustani, watu wanajificha huko watenda maovu. Kanisa likasimamia hicho kitu, hiyo dini, hilo dhehebu lilisimamia shughuli hiyo ya msiba, watu wanashonewa suti. Nakumbuka wakati wa Morogoro watu wanasema twende tukashone suti, kwani watatunyanyua watupandishe kwenye magari. Wacha nikajipatie suti yangu. Wanajiandikisha, mimi naenda, wanashonewa suti, watu hawakwenda na suti wakabaki nazo. Haleluya. Shujaa msalaba, wajinga ndio waliwao. Wewe unaorodhesha ndio, unawashonea suti, una uhakika gani watapanda gari? Kwani utaanza kunyanyua ni mizigo hiyo kwamba wewe ulishona suti, haya ingia humu. Watu walipata suti Morogoro. Lakini kwa sababu gani? Dini, kanisa, dhehebu, maaskofu waliohusika, wachungaji, viongozi wa ile dini alikokuwa akiabudu yule jambazi, walikubali kufanyika miti ya bustani ambayo mwovu anajificha bila aibu. Je, wewe unayenisikiliza leo, ni miti ipi ya bustani ulikojificha? Unaisikia kabisa sauti ya Mungu kwamba unatenda dhambi. Unaisikia kabisa sauti ya Mungu kwamba unafanya machukizo. Lakini badala ya kutubu unasema mimi hapa hapa kwenye miti ya bustani na chuchumaa hapa hapa, Bwana Mungu asinione. Nani amekwambia Bwana Mungu hawezi kuona? Kwani ilikuwaje akawaona Adamu na mkewe? Ngoja nikusomee Zaburi ya 139 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Biblia inasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Mstari wa 7, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Wewe unayejificha kati ya miti ya bustani, angalia mwandishi wa Zaburi hapa, huu mstari wa 7. Uende wapi ambako utajikimbia na uso wa Bwana? Utakimbia uso wa Bwana au roho wake? Utamkimbia ukiwa umeenda wapi? Ni mti gani wa bustani ambao Mungu hawezi kufika akakuona? Mstari wa 8, kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Haleluya. Wewe unayeamini kwamba umejificha kati ya miti ya bustani, si umesikia hayo maneno? Wewe unaona kama hapo ulipojificha kuna giza nene. Hasa kwa taarifa yako, mbele za Mungu giza na nuru ni sawasawa. Unaamini umejificha Mungu asikuone, Lakini kwa huyu Mungu ambaye unaamini hawezi kukuona kwenye hiyo dini kwamba unatenda uovu, unatumia dini kutenda maovu, unatumia dhehebu kutenda maovu, na umeshamteka mchungaji wako, Na huyo hao wachungaji nao wanaodanganyika na hela, mimi sijui kwa nini wanadanganyika. Mungu kama amekuweka kwenye hiyo huduma, atajua mahitaji yako na atajua namna ya kukupa mahitaji yako. Haleluya. Lakini watu wameridhika na wamechagua kufanyika miti ya bustani kuwaficha waovu ili wapate fedha. Lakini hata ukijificha wapi, tumesoma Zaburi 139. Giza na nuru mbele za Bwana ni sawa sawa. Anasema giza likimfunika, nuru ile inayozunguka nayo inakuwa ni usiku, lakini bado giza halikufichi kitu. Yaani hata kwenye giza Mungu hafichwi na kitu chochote. Kwa hiyo usidanganyike kwamba umejificha kwenye giza la dini fulani, umejificha kwenye giza la dhehebu fulani, umejificha kwenye giza la kwaya, umejificha kwenye giza la uhodari wa kupiga vyombo kama yule aliyeiba ndafu, umejificha humo kwamba ile dini ni kubwa, ni dhehebu kubwa, wananena kwa lugha na nini. Mungu anaona. Shujaa msalaba inuliwe. Kitabu cha Amos. Kitabu cha Amos sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3. Alafu tutaruka tutasoma mstari wa 5a. Amos 9 tutasoma mstari wa 2 na wa 3, alafu tutasoma wa 5a. Biblia inasema, wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Nao wajapopanda hata mbinguni, nitawateremsha toka huko. Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa toka huko. Na wajapositirika katika vilindi vya bahari nisiwaone, nitamwagiza joka huko, naye atawauma. Hoho, wewe unasema umejificha Mungu asikuone. Huko huko unakofikiria Mungu hakuone, anatuma joka akuume. Huko huko kwenye kwaya unakojificha ukitenda maovu, Mungu anatuma joka. Huko huko unakojificha kama mwimbaji wa kujitegemea, ukisema Mungu anione lakini naendelea na maovu, Mungu atatuma joka. Kwenye hiyo dini, kwenye hilo dhehebu unakojificha huku ukitenda maovu, ukiamini Mungu hakuoni, Mungu hana haja, atatuma joka likuume. Joka la aina gani? Ujue joka linakuja kukuuma. Aheri leo unapoisikia sauti hii ukaamua kuacha kujificha kati ya miti ya hiyo bustani, ujitokeze kwa Mungu kabla joka halijatumwa kuja kukuuma. Jitokeze leo, mwambie Mungu, mimi nimeishi kwenye ile miti ya bustani, nimejificha, nimetenda uovu, naomba unirehemu. Mungu atakurehemu kuliko kungoja kuraruliwa, kuliko kungoja hayo yote yapangwe mbele ya macho yako, kuliko kungoja joka lije likuume kwenye maficho uliojificha. Shujaa msalaba inuliwe. Mstari wa 5a, Amos 9. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi ndiye aigusaye nchi, nayo ikayeyuka. Hiyo miti unakojificha, Mungu anaweza akaamua kuigusa afu ikayeyuka. Ikishayeyuka hakuna mti, wewe unakuwa peupe, unaonekana kabisa maovu yako. Shujaa msalaba inuliwe. Taa ya miguu leo inauliza, ni miti gani hiyo ya bustani ulikojificha? Tena cha kushangaza kingine, Hawa Adam na mkewe walipojificha kwenye hiyo miti ya bustani wakiamini Mungu hawezi kuwaona, walikuwa wamejifanyia mavazi kwa majani ya mtini. Majani ya mtini wameshona eti wamevaa. Hivi jani ukilichuma saa 1 asubuhi ukalivaa hadi kufika saa 4, tusiende saa 7, jua lile la saa 4 tu lile jani linabaki vile vile, si limeshanyauka? Ndivyo ulivyo wewe huko ulikojificha, kwenye hiyo miti ya bustani ulikojificha, umevaa majani ya mtini. Umevaa majani ya mtini, yatanyauka tu, utakaa uchi siku moja tutakuona. Umevaa majani ya mtini. Chochote unachofanya ukiwa unaficha maovu, ukiwa unaficha machukizo, ukiwa unaficha dhambi katika hiyo miti unayoamini ya bustani umejificha, chochote unachojificha nacho ni majani ya mtini.
Siku moja yatanyauka na jua, tutakuona ukiwa uchi, tutakuona kwamba hukuwa na nguo. Ndipo Mungu katika huruma zake atasema, chinjeni mnyama, mpeni huyo nguo iliyotengenezwa kwa nini? Kwa ngozi ya mnyama, ambalo ni vazi linalodumu. Ni lazima damu imwagike ili kupata ondoleo la dhambi. Unahitaji wewe kumwendea Yesu Kristo akutakase kwa damu yake. Wewe ambaye mpaka leo umejificha kati ya miti ya bustani, ukiamini Mungu hakuoni, jitokeze, jitokeze kwa Yesu Kristo. Mwambie Yesu, niko hapa, nimechoka kujificha kati ya miti ya bustani. Mimi nimejificha katika miti ya bustani inayoitwa dini. Ninaiona dini kubwa nikajificha humo, lakini ukweli ni kwamba nimetenda dhambi, nimejificha kwa muda mrefu mno kati ya miti ya bustani inayoitwa madhehebu. Katika kwaya nimejificha, katika mambo mengi nimejificha, kwenye utoaji wa sadaka nimefanya utoaji wa sadaka kuwa ni miti ya bustani. Wako watu ambao wanatoa sadaka kubwa kubwa ili kuficha madhambi yao, lakini nasema Mungu abariki wale ambao wanatoa kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa utakatifu wakimtolea Bwana. Lakini hapo hapo tujue kuna watu wanachukulia sadaka kuwa ni miti ya bustani ya kuficha uovu ili wachungaji wasiwakemee. Wamewafumba wachungaji na hizo sadaka, na wachungaji nao wanashindwa kukemea dhambi wanapoangalia madonge manono. Shujaa msalaba inuliwe. Jitokeze leo kwa Yesu, maana wewe umekaa huko ulikojificha kati ya miti ya bustani, ulichovaa ni majani ya mtini, lazima yatakauka tu wakati wowote. Jua likizidi kidogo yatakauka, hata bila jua majani yatakauka. Si umeshayatoa kwenye mti wake, yako mwilini mwako, yatakauka. Jitokeze. Mungu alipowatokezea Adamu na mkewe, alichinja mnyama kuonyesha kwamba lazima damu imwagike ili kuwastiri hawa watu. Iko damu ya Yesu leo, iko damu ya Yesu leo, ili uweze kutakasika na huo uovu, utembee katika maisha na Mungu badala ya kuendelea katika dhambi ukiamini kwamba umejificha kati ya miti ya bustani eti Mungu hatakuona. Mungu atakuona, Mungu anakuona, na umevaa majani ya mtini. Naam, yananyauka wakati wowote, utakuwa uchi, tutaiona aibu ya uchi wako, tutajua kumbe wewe pale ni miti ya bustani tu umejificha. Unahitaji msaada leo, mwendee Yesu akuokoe, akuoshe kwa damu yake, uondoke kwenye hiyo miti ya bustani ambayo wakati wote Mungu anaweza akatuma joka akakukuta huko. Kwa nini ukutwe na joka wakati Yesu yupo? Na taa ya miguu leo inahimiza wewe ambaye unajijua kabisa umekuwa ukijificha kati ya miti ya bustani, haijalishi ni mti upi wa bustani katika hii tulioitaja, jitokeze kwa Yesu akuokoe, akusafishe kwa damu yake, utembee maisha ya uhuru na ya utakatifu na Bwana, badala ya kujificha kati ya miti ya bustani. Taa ya miguu inakuuliza ni miti ipi ya bustani ulikojificha? Shujaa msalaba ainuliwe. Hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu, Taa ya Miguu ambacho kinakuja kila Jumatatu na Ijumaa saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanasikiwa usiku saa 4 mpaka saa 5 kwa siku hizo hizo za Jumatatu na Ijumaa. Tunakuhimiza kuhudhuria Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania, siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kwa ajili ya kujibiwa maswali yako ya kibibilia papo kwa papo, lakini pia kwa ajili ya kupata ushauri wa kiroho na kufundishwa neno la Mungu kwenye eneo ambalo unahitaji kufunguliwa au unahitaji maombezi. Kumbuka utume wetu tuliopewa, sio mtu akisema ana shida fulani tunaanza kumwombea. Tunamfundisha kwanza neno la Mungu linalohusiana na hilo eneo la changamoto. Akishalielewa neno la Mungu, kama kuna haja ya kumwombea, tutafanya maombezi pamoja naye. Lakini tunafundisha watu kujisimamia wenyewe katika maombi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Usikose kununua kitabu nilichoandika, Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana barabara ya Kitope, duka linaitwa Mwabi Stationery kwenye jengo la Shirika la Nyumba la Taifa, ghorofa ya chini. Utawapata Ipiana na Mwide na Shabani, watakuuzia. Lakini pia kitabu hiki kinapatikana katika ofisi za Okoa Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3, Wing B, utawakuta dada Irene na Godfrey Bakuza, wanaweza wakakuuzia kitabu hicho. Usikikose, si kitu cha kukikosa. Tafadhali fanya hima ukipate. Na kwa wale wanaokuja Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kama hujui namna ya kufika Mispa, fanya mawasiliano na namba ifuatayo. Unapowasiliana na hii namba, wewe uwe tu unataka kujua namna ya kufika Mispa. So unauliza maswali ya kibibilia, si una nini na nini, si unasema unauma. Hii namba tunakupa ili uelekezwe namna ya kufika Mispa tu. Utawasiliana na namba 0784 769 223. Namna ya kufika Mispa, wasiliana na 0784 769 223. Tukikuaga kutoka madhabahu hii ya studio za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka Morogoro, Tanzania. Ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisi Godfrey Bakuza, na mimi ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Geleja, tukisema kwa heri.